Basi kati ya Joho, Ali Hassan Joho na Oparanya, ni nani anaweza akachukua akapeperusha bendera ya ODM ama achukue chama? Mimi katika maoni yangu nataka tu, nimesikia mwenzangu ametoka hapa ya kwamba ametaja paka Uswahili, ametaja mambo ya ugali, sijui kama alikuwa amefikiria nini, lakini nataka niulize tu wanabunge. Hapa Mombasa tumekuwa watiifu, watu ambao tumetii sera za chama cha ODM. Tumekuwa tukichagua wana ODM. Tukaenda kaunti ya Kakamega pale senator unauliza ni wa chama gani? Utaona huyo senator ametoka UDA. Mbunge huyu ule machachari anaitwa Peter nani? Ni wa chama ya Eugene Wamalwa. Huyu Oparanya mwenyewe hawezi hata kusikizwa kwao. Na je, kama hawezi kusikizwa kule kwao, atawezaje kutoka huko maili zote huko aje hapa anze kutuambia yeye ndiye anaweza kusimama na sisi, kusimama na yeye kama mwanachama ama kuongoza chama, kwa sababu sisi kina Joho wetu tunakula mchele. Kwani mchele ni dhambi kula mchele? Mchele ni chakula yetu na ni chakula ya Mijikenda ambao wanapendelea ama Waswahili tunapendelea. Ya pili ambayo nataka kuongea na tuweke katika ufasaha ni kwamba Joho wakati tunampinga sisi wa Pwani, tunampinga kwa sababu tunatafuta viti labda gavana ama ubunge, tunapingana, maana ni siasa za nyumbani. Lakini vile imefika anatafuta kiti cha kitaifa, tuna umoja kama watu wa Pwani ya kwamba tuko pamoja na hatuwezi kumwacha Joho aende mahali atishiwe, maana ni kiongozi wa kitaifa. Kama ni kule Western, Joho ataenda bila ruhusa ya Oparanya, kwa maana Joho ni kiongozi wa kitaifa. Kitu cha pili ambacho nataka niwajulishe kwamba wana ODM mmekula kwa Joho miaka yote, na tumeona Joho akigharamika akisaidia chama. Tumeona wabunge wa Pwani wote wakiwa watu wa ODM, mpaka wengine wanalalamika Pwani imekuwa utumwa chini ya Raila. Imefika wakati tupate mazao, tunaambiwa tuwala mchele. Imefika wakati tuchaguliwe, tunaambiwa sisi hatukusoma. Wakati huu tunasema ni Joho, na tunaamini Joho ana nguvu na uwezo wa kuchukua uongozi, na tuko nyuma yake na hatuogopi.
Eya, eya.
Kwa sera, kwa mamlaka, kwa fedha tumejitayarisha. Mungu abariki wanabunge.